Leo tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga. Tunaenda kucheza mchezo mgumu, sio mchezo rahisi kwa sababu mchezo mgumu, hii ni ligi na isitoshe. Nasema tunaenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Yanga kwa sababu hii ni ligi. Tunakwenda kuwaheshimu Yanga kwa namna walivyo kutokana na matokeo ya mechi mbili zilizopita walivyofanya vizuri, lakini na sisi pia tuna matokeo yetu mkononi. Mechi yetu ya kwanza dhidi ya Namungo tulifanya vizuri pia. Kwa hiyo tunakwenda kuwakabili Yanga vile walivyo pamoja na ubora wa wachezaji wao na uzuri wa timu yao pia.
Asante. Karibisha maswali kwa mwalimu. Zungumza watakwenda kukabiliana na Yanga kutokana na ubora wao, wanaenda kupambana. Karibuni kwa maswali. Swali kwa mwalimu.
Yes.
Karibu.
Mwalimu, mashabiki wa JKT Tanzania wanataka kujua hali ya kikosi na wachezaji wana morali kiasi gani, ukizingatia mchezo uliopita wapinzani wenu wameshinda kwa idadi kubwa ya magoli. Nyie mmejipangaje kukabiliana na Yanga?
Nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwenye kikosi chetu wachezaji 90% kama sio 95 wote ni wazima, mchezaji mmoja tu ambaye tutamkosa katika mchezo wa kesho, lakini wachezaji wote ambao tumefanya nao mazoezi mpaka leo asubuhi, kikosi kizima cha JKT Tanzania kiko sawa kabisa, pamoja na matokeo yao. Matokeo yao wamecheza na timu nyingine katika kiwanja kingine, na hii ni timu nyingine JKT Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kukabiliana JKT Tanzania na Yanga. Kwa hiyo ni vipi tutafanya, ni plani gani tutaingia nayo, ni hapo kesho tutajua namna gani tunaweza kukabili Yanga katika mchezo husika.
Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, waeleze chochote mashabiki wa JKT Tanzania kuelekea mchezo wa kesho.
JKT Okay, sawa.
Wanatamani kusikia chochote kutoka kwako.
Nasema JKT Tanzania, mashabiki wao na wapenzi wa mpira kwa ujumla wake waiamini JKT Tanzania kwamba ni timu ambayo imekuja kushindana katika ligi kuu na tunashindana na timu ina malengo ya kumaliza katika nafasi tatu za juu, na hilo linawezekana. Tutacheza kila mchezo kama fainali tuweze kupata alama tatu na hatimaye mwisho wa ligi tutimize malengo yetu.
Asante mwalimu, sogea ukampisha captain. Mwalimu atapambana kuhakikisha alama tatu zinabaki JKT. Wao wamejipanga. Na sasa tumsikilize nahodha wa timu ya JKT, yeye kwa niaba ya wachezaji wenzake, hali ikoje au saikolojia imekaaje? Kwa mchezo wa kwanza mlicheza na Namungo, mmeondoka na alama tatu, na kesho unaenda kukutana na Young Africa Sports Club. Saikolojia imekaaje?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wote tupo salama kabisa. Vile vile niongee kitu kimoja kwamba Yanga ni timu kubwa, tunaheshimu sana Yanga na tunajua kwamba Yanga wanahitaji kitu fulani, lakini sisi pia tunahitaji kitu fulani katika mchezo wa kesho. Na vitu vingi ameshaviongea kocha. Mimi sihitaji sana kuongea vitu vingine ambavyo kocha kashaviongea tayari.
Swali kwa nahodha. Karibu.
Nahodha, mnakwenda kukutana na timu ya Young Africans na mchezo uliopita walikuwa NBC walimshinda Mtibwa. Ninyi kama wachezaji mkiwa chumbani, mkiwa hostel, mnazungumza nini kuelekea mchezo wa kesho?
Tunaongea vitu vingi, lakini kikubwa ambacho tunachokiongea kwamba mchezo wa kesho utakuwa mchezo mgumu sana, sio mchezo rahisi. Kwa hiyo kila mtu anajua hilo swala.
Swali labda kwa upana zaidi, ni tahadhari gani ambayo mtaichukua kuelekea mchezo wa kesho?
Tahadhari ya kuichukua sana sana ni kuwaheshimu tu Yanga tutakapoingia katika uwanja. Hamna kitu kingine sana sana. Hivyo.
Una lolote la kuambia washabiki wako wa JKT kuelekea mchezo wa kesho, matumaini yapoje?
Na kitu kimoja cha kuambia kwamba kesho waje kwa wingi kwa sababu kesho tunachukua point 3 kwa Yanga. Hivyo.
Nawapa matumaini washabiki wa JKT.
Yeah.
Sawa bwana. Mimi nashukuru na kutakia maandalizi mema mchezo.
Nashukuru.
Na tumefikia tamati ya mkutano wetu wa waandishi wa habari kutokea hapa makao makuu ya NBC, kwani mchezo kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya JKT Tanzania ambapo utachezwa hapo kesho katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Naitwa Salma Seif kutokea Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, na watakia mchana mwema. Kocha kai kuondoka. Vipi?
Nani kai kuondoka?
Kocha kuondoka toka kimbia.
Kaona tena yanihusu.
Ushaanza.
Naomba jina na nini?
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.